Nitaka niongelee ni kama tunajisahau, labda sisi Wabembe tunajisahau kwa haya ambayo tukwamo.
Mhm. Okay.
Tunakuwa mawazo mengi kuwekea nchi ya Minembwe, yaani nchi ya Minembwe inakuwa kama deba yetu. Hatujue kama deba yetu ni kwenda kugomboa nchi. Ningeomba tu niwajulishe Wabembe, lengo letu sio kuua Mnyamurenge, lengo letu sio kugomboa nchi ya Minembwe, lengo letu ni kukomboa nchi ya Kongo, ya
Okay. Oh, so lengo letu sio la kugomboa kijiji cha Minembwe.
kijiji cha Minembwe ya na kuua Mnyamurenge, kwa sababu kwa sasa hivi tukisikia Mnyamurenge anauawa tunafikiria kama ndo ushindi wetu.
Aha.
No, haujawa ndo ushindi wetu.
Mhm.
Ushindi wetu ni yani kuchukua ile nchi ya Kongo.
Siasa zinazoendelea Kongo saa hizi ni siasa ambazo zina vituko vituko vingi sana, lakini tunashindwa kujua msimamo wa hiyo nchi iko wapi. Kabila alipotoka madarakani tulifikiria kwamba ndo amani itapatikana, kila kitu kitakuwa sawa, lakini baada ya kwamba ametoka madarakani, bado huyu mwingine ambaye amefika, bado vitu haviko sawa kama vile jinsi walivyokuwa wanategemea. Wanafikiri ile nchi haitakuja kukua sawa, kwa sababu sisi wengine tumezaliwa mpaka leo hii tupo tu kwenye hizo hizo kelele ambazo hazina mwisho.
Mimi nafikiria Kongo haijapata mtu ambaye anapenda Kongo, ya kama mtoto wa Kongo ambaye ana damu ya Kongo, ule mwenye ana ile nani ya Kongo ya kupenda nchi yake.
Okay. Mhm. Yeah.
Lakini siku tutakapopenda mtu ambaye huyo ni mtoto wa Kongo na anapenda nchi yake, najua amani itaingia.
Yeah.
Yeah.
Mhm.
Hatuyapata mtu ambaye anapenda Kongo.
Kwa hizo vita vyote ambavyo vinaendelea Minembwe ni kwa sababu bado hatujapata kiongozi mwenye mapenzi.
Ya, ukiangalia vita vya Minembwe ambavyo vinapigana Minembwe ni kama ni sasa hivi tunaita uchumi, uchumi wa mtu.
Mhm.
Nikijisikia mimi Christina apata upovre, acha niende mwile milima nikachune kidogo nikule.
Okay.
Lakini ila huwezi sema ni vita, hata mtu mwenye kuwa na akili huwezi sema ile ni vita.
Mhm. Okay.
Sasa vinaenda wapi? Ile ni kama uchumi sasa.
Mhm.
Ya, hata mwenye Rwanda akisikia sina pesa acha niende kwenye milima. Hata Murundi anavuka. Watoto wetu hivyo hivyo.
Mhm.
Ya.
Kwa nini jamii ya Kibembe inachukia sana Wanyarwanda?
Jamii ya Wabembe mimi nasema ichukie Wanyarwanda.
Mhm.
Inachukia Wanyamurenge.
Oh, Wanyamurenge.
Ya.
Kuna Wanyamurenge na Wanyarwanda.
Ya.
Mhm.
Jamii ya Wabembe haichukie Wanyarwanda, inachukia Wanyamurenge.
Okay.
Ya.
Na ni kwa nini?
Naweza sema kwa upande umoja
Yeah.
ni kushindwa kuelewa.
Okay.
Ya, naona ni kushindwa kuelewa. Lakini Mbembe angijelewa, hakuna sababu ya kuchukia Mnyamurenge, hakuna.
Wengi wamekuwa wakiwahusisha kwamba waliwakaribisha wakawapatia sehemu, lakini mwisho siku wao wakawabadilika, wakaanza kuwaua, vitu kama hivyo, na ile ndio imekuwa sababu kubwa ya wao kuanza kuwachukia kwamba tuliwapatia hifadhi, lakini mwisho siku mlipenda muimiliki hiyo hifadhi na kutunyang'anya sisi ambao ni wenyeji.
Mimi naona Wabembe wanajisahau kila siku na kila mara.
Aha.
Ukiangalia vita vya mnona sisi havikukuja Mnyamurenge ndo alivianzisha, hapana.
Yeah. Mhm.
Ni sisi tulianzisha, watoto wa Kongo, twende tugomboe nani Mobutu.
Mhm.
Unaona huko?
Yeah.
Lakini si Mnyamurenge. Kwa sababu tunasahau mwanzo, tuanzie katikati. Tungekuwa tunajua mwanzo, hatuwezi sema hivyo.
Mhm.
Yeah.
So kipindi kile cha Mobutu waliwahi kushirikiana na Wanyarwanda kwa ajili ya kwenda kumgomboa.
Wanyarwanda walishirikiana na sisi kabisa, tena kutoka Rwanda, hapana Wanyamurenge.
Okay. Yeah. Mhm.
Ndio maana nakwambia hawachukii Wanyarwanda, wanachukia Wanyamurenge. Unaona?
Mhm.
Walishirikiana Wanyarwanda kutoka kule na ndio wakaenda kumgomboa Mobutu.
Okay.
Yeah. Lakini baada ya hapo Mnyarwanda alipochukia Mnyamurenge ndo na Mubembe naye akageuka. Mnyarwanda ndo anachukia Mnyamurenge. Na pale sisi tukageuza siasa na sisi. Yeah.
Oh, Mnyarwanda ndo anachukia Mnyamurenge.
Ndio vilikuwa. Yeah, Mnyarwanda ndo alianza kuchukia Mnyamurenge. Kwa sababu sisi tulianza kwanza urafiki na Mnyarwanda. Sisi ndo tulialika Mnyarwanda. Sisi Wakongomani waje watusaidie tutoe Mobutu.
Mhm. Okay.
Unaona pale?
Yes.
Yeah, wale Wanyarwanda wakakuja kabila mzee ule.
Mhm.
Tukaenda kwa mambo ya kugomboa nani? Unafikiria bila Mnyarwanda tungeweza? Hatungeweza.
Mhm.
Lakini tulishikirisha kwanza wanani? Wanyarwanda pale.
Okay.
Yeah. Lakini sasa nakuja kushangaa hapa nyuma inakuwa Mnyamurenge. Kwa sababu Mnyarwanda yeye alitaka apate ile sehemu ya Mnyamurenge kwa kila alichokifanya.
Okay.
Bite ya Mnyarwanda ilikuwa yeye akigomboa Yaani Mnyarwanda akitoa Kabila, yeye apate ile sehemu. Unaona? Sasa hapa ndo tunajichanganya. Sisi tunachukua Mnyamurenge ndo Mnyarwanda. Lakini pale ni vitu viwili tofauti.
Okay. Unafikiri Wanyarwanda walifanikisha katika malengo yao waliokuwa nayo? Kwa sababu ukiangalia kwenye vyeo vingi sana vya serikali utakutana nao kwenye vyeo vya serikalini, na wengi wao wamekuwa wanajikuta kwamba utakuja sasa kuwatambua kwamba wakishajikoroga wanaanza kukimbilia kwao, wanakimbilia Rwanda.
Ya, Wanyarwanda walifanikisha hiyo kipindi. Ya, walifanikisha kabisa. Lakini niseme ile mikataba sasa ambao walipenda ndio haijakamilika.
Yeah. Okay.
Yeah.
Kwetu sisi Wakongomani, nini ambacho tunatakiwa tuifanye kwa ajili ya kugomboa nchi? Kwa sababu nimekuwa nikisikia watu wanazungumza kwamba uzalendo umetushinda, sisi sio wazalendo, vitu kama hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini je, tushike silaha twende tupigane au nini tufanye? Kwa maana nafikiri wengi wameshajaribu kushika silaha lakini mwisho wa siku hawafanikishi.
Mimi kwa sasa hivi kenye naweza kushauri ni kama kwanza mtoto wa Kongo, kwanza tujitambue kama wana Kongo.
Yeah. Okay.
Tukishajitambua hii ni nchi yetu, hatuwezi penda nani adui atuingilie.
Yes.
Lakini pale tunaposhindwa yani kujikamata kama watoto wa nchi, hiyo inaleta shida ya.
Yeah.
Na cha pili ni kusema hakuna nchi inapelekwa na bunduki, ndugu yangu. Nchi yote inapelekwa kwa njia ya amani tu. Tukae chini tuombe amani.
Okay.
Yeah.